Na alienda akiwa ametatizika bila shaka. Na Sulemani akaenda akamwambia jinsi ya kuyatatua yale mambo, wala hakuna jambo ambalo aliondoka nalo likiwa mzigo tena. Jamani, haleluya! Kwa jinsi ya ile furaha, ndio maana akaachilia na vito, na kama tunavyosoma mstari wa 10. Jamani, haleluya! Alikuwa mdadisi. Ukisoma maneno ya Mungu katika Mathayo 5 mstari wa 6 inasema, hebu soma hiyo Mathayo 5 mstari wa 6.
Mathayo 5 mstari wa 6 nao unasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana hao watafanya nini? Watashibi. Yule mwanamke alikuwa na kiu, alikuwa na shauku, alikuwa na njaa, akatoka huku. Na ujue zamani hakukuwa na ndege, hakukuwa na matreni, walikuwa na magari tu yanakokotwa na farasi au na punda. Lakini haidhuru ilikuwaje, yule mwanamke akaenda akakutana na alijitaabisha kuyathibitisha mambo yale. Hatupokei, hakuna anayejitaabisha, hakuna wadadisi. Ndio maana katika Methali anasema anitafutaye amtafutaye Bwana sana patikana kwa wanaofanya nini? Biblia inasema napatikana kwa wanao nitafuta. Hekima, anasema hekima analia nje hapa, anasema napatikana kwa wanao nitafuta. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na usikute wale waliokuwa wanamzunguka Suleiman katika hekima ile hawakujua wana mfalme mkuu namna hii, mpaka mtu toka mbali, tena ni malkia, amefunga safari kuja kutafuta hekima yake. Tunaye Mungu mkuu, tunaye mwenye hekima, tunaye mwenye uweza, tunayemwimbia kwamba yuko juu ya kila kilima, ambaye Yohana, ambaye Luka huyu ukasoma sura ya kwanza mstari wa 37 anasema kwa kuwa hakuna la kumshinda Mungu. Lakini ni nani anayemtafuta? Tuko radhi kwenda kule Njombe ndani kwenye baridi kwa ajili ya tiba. Tuko radhi kwenda India kwa ajili ya tiba. Nani yuko radhi kutafuta uso wa Mungu apokee tiba? Naye anasema anapatikana, na anasema mwenye njaa atashibishwa, mwenye kiu atapewa ili kutosheleza kiu yake. Hatupokei, hatutafuti, hatudadisi, hatuna shauku. Kumbe tiba, kupokea muujiza ni shauku ya moyo, ni nia ya moyo. Amen. Amen. Jambo lingine ambalo linatusababisha tusipokee ni lile lililoandikwa katika kitabu cha Mathayo 12:38 mpaka 40. Mathayo 12:38 mpaka 40.
Kitabu cha Mathayo sura ya 12:38 hata 40 nacho kinasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakajibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Amen.
Kwani
Amen. Amen. Tunatafuta ishara, tunatafuta, wengine wapo wanaotafuta ishara, ila unatafuta ishara ukiwa katika hali ya namna gani? Hapa ameambiwa kizazi. Hebu sema tena hapo, kizazi gani?
akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Amen. Na hapo Mungu, Bwana Yesu akawa anajibu Mafarisayo, Masadukayo, waandishi.
Watu wenye vyeo katika dini za wakati ule ndio hawa Masadukayo, Mafarisayo, waandishi, makuhani, ndio watu wenye vyeo kipindi hicho. Watu wanaomjia Bwana, watu wageni, mara nyingi utakuta ndio Mungu anawatendea miujiza. Huyu mama hapa Shilo, kama nilivyosema, ni Jumapili yake ya pili. Mungu amemtendea muujiza mkubwa, unajua, kwa sababu ni vitu vya ndani sana vya kifamilia, hajaweza kuwasimulia, lakini mtu mmoja mmoja anaweza kusema. Na pia kwani Mungu amemtendea nini? Mungu amemtendea muujiza kweli kweli, na ni mgeni hapa Shilo. Iko wapi miujiza hiyo tunamtafuta wana Shilo wenyewe? Iko wapi? Mbona hatuoni yakitendeka? Mawili, inaweza hii ikawa sababu kizazi cha zinaa, lakini Biblia inasema hivi, mkono wangu si mfupi hata ushindwe kufanya nini? Kuponya. Toba inaleta uponyaji, na toba inaleta. Mama huyu alipoleta shida yake, tulimwelekeza kabisa, tusema mama ulikosea, si ndio Christina? Au tulikupongeza kwamba ulifanya vizuri? Tulimwambia kabisa umekosea. Tunamwendea Mungu, tunaenda kutubu, tunaenda kumwambia Mungu atusamehe, tunatubu kwa ajili yako, tunatubu kwa ajili ya familia. Na alivyorudi Jumatatu akaleta ushuhuda. Jamani haleluya, jamani haleluya. Hiyo ni sababu nayo. Wengine tunatafuta ushuhuda wakati wenyewe hatujakaa mkao wa kupokea. Imekuwa kama vile lile neno linavyosema hivi, wenyewe hamuingii kwenye huo ufalme, na wanaotaka kuingia mnawazuia. Tuna maneno ya Mungu ndani tunayaishi, tuna mafundisho ya Mungu tunayaishi. Ni nuru kweli, ni chumvi kweli. Jamani haleluya. Lingine la tatu, tumalizie hapo, twende kwenye yale ambayo yatafungua milango sisi tupokee. Na haya ndio yaliyofunga mlango wa mashuhuda ya maisha. Haya ni kwa uchache. Lingine ni hili ambalo ni ushuhuda tu wa mtu amesema kumzoea Mungu. Huyu baba akasema alienda kwenye kanisa moja, hapo mtumishi aliyoko katika hilo kanisa ni Mungu anamtumia kwenye vipawa na matendo makuu ya Mungu. Alikaa pale mbele pale, sisemi usikae mbele, kaa mbele, lakini simama vizuri. Jamani, amina. Akatokea kiwete pale, akainuka, alikuwa na shida mguu, aliinuka. Jamani, amina. Jamani, amina. Akashangaa, akatamani kuruka, akatamani kushangilia, akainuka kwenye kiti, lakini anaona kanisani wamenyamaza tu, anaona mwingine ndio katika wale wakame anapiga mwayo. Maana yake yani yale mambo ya miujiza na kitu kinachoendelea hata mpango nacho. Mwayo mrefu. Anapiga mwayo. Imetokea jambo kubwa namna hii. Alifikiri kanisa lingesema likainuka likamtukuza Mungu. Hamna. Wametoka kwenye ile ibada, akasema akatoka nje. Akakutana na binti akasema, wewe piga vikombe sita, tupike wali, tupike. Wanashindana jinsi ya kupika mchele. Akasema, kwani yale yaliyotendeka nyie ndani ya yule bwana nilipompa mkono kwanza alipotaka kunipa nikajiuliza ni mimi ananipa. Akaangalia kama kuna mtu mwingine, akasema ni wewe bwana, leta mkono. Yeye akaona ona hastahili hata kumpa mkono yule mhubiri wa siku ile. Akasema, mnashindana mambo ya kupika mchele huku, huko kuna matendo makuu. Yule bwana nimesikia kama fire inapita. Akasema hizo fire baba, sisi tumeshazizoea, wewe ndio zamu yako na wewe usikie hiyo fire. Wenzio hizi fire hizi yeah. Ni jiza. Tetemeka na fire mhubiri.
Mazingira ya namna hiyo, wanakuja wageni, wanaondoka na miujiza yao. Amen. Najua hapa tunaenda kugawa kadi. Wanakuja wageni, wanapokea shuhuda zao, wenyeji tunaondoka hatuna ushuhuda. Lakini mimi kama Yohana Mbatizaji mbele ya semina iliyoko mbele yetu, Mungu anaenda kutenda miujiza. Nyenyekea, usimzoee Mungu, subiri, usizoee semina, usimzoee mhubiri, usimzoee Mungu, usizoee semina, usimzoee mhubiri. Tetemeka, sikia hapo sauti ya Mungu, tetemeka. Usikie hapo hazina hizi za Mungu anaziachilia. Ukiona haya, mwambie Bwana, litukuzwe jina lako milele. Amen. Kipindi ameenda Yohana, kuna Yohana, watu hao wawili wamesema habari za kwenda mbinguni, mmoja wapo ni Isaya. Amen. Akasema alikuta makerubi na maserafi wakimwadhimisha, wakimwabudu, mpaka yeye akasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu na nimemwona Bwana. Aliona ni ole. Ukiangalia kizazi cha Isaya cha manabii, angalia kizazi cha mtumishi wa Mungu Yohana, aliandika kitabu cha Ufunuo. Alipoenda naye mbinguni, alipopewa nafasi na Mungu. By the way, na wewe mwambie Mungu, na mimi nataka nione mbinguni. Mungu hana upendeleo. Jamani, amina. Wangapi wanataka kuvisit mbinguni kabla siku ya kuondoka? Mwambie Bwana hanaga upendeleo. Na katikati yetu mmoja aje atuambie alichopewa na Bwana. Jamani, amina. Akasema akakuta hivyo hivyo wazee 24. Akakuta na makerubi na maserafi wanatupa taji zao, wanainama, wanainuka, hawachoki kumwabudu Mungu. Jamani, haleluya. Sio kama sisi mpaka Bwana aseme inuka, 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 amlete mtu mbele, cheza naye. Mezoea hii ngoma. Wale hawajazoea nguvu ya uwepo wa Mungu, wanamsifu Mungu kana kwamba ndio wanaanza leo. Wewe unamzoeaje Mungu? Unazoeaje uwepo wa Mungu? Unazoeaje matendo makuu ya Mungu? Unazoeaje rehema, pendo? Unazoeaje? Unazoeaje? Unazuia mlango wa muujiza wako. Biblia anasema mtu huyu ndiye atakayemwangalia atetemekapo, asikiapo maneno yako. Afanyaye nini? Atetemekapo. Hapigi mwayo kanisani, macho yake yako yanafumbuka kuyaone hayo ambayo Mungu amekusudia siku hiyo kuyatenda. Hana mwayo, hapeperushi na habari za nje, yuko hapa kwenye ibada. Jamani, haleluya. Kwa uchache, kwa uchache, hizo ndio sababu, kwa uchache. Jamani, haleluya. Lakini ngoja niseme na zitakazofungua milango ya Mungu kwa ajili ya muujiza wake. Semina hii na hata leo tunaanza leo kupokea muujiza. Haleluya. Ni hiyo niliyosema Mathayo 5:6. Soma tena mama. Mathayo 5 mstari wa 6 anasemaje?
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 nao unasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Heri wenye njaa na kiu. Kwa maneno mengine tunaweza kusema heri wenye shauku ya kutaka kumwona Bwana. Heri wenye shauku. Onyesha shauku yako kwa Bwana. Mwambie Bwana nina njaa. Mwambie nina kiu. Amen. Mwambie Bwana nakutaka wewe peke yako uliye mkuu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa tutasoma watu ambao walionyesha hiyo njaa, walionyesha hicho kiu. Hebu tusome sasa Luka 5 mstari wa 20 ndio tunaotafuta, lakini soma Kuanzia hiyo 17 mpaka 26, tunatafuta mstari wa 20.
Kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 nao unasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Kwenye mabano alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani mwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Malizia na huu mstari mwingine wa 25 na 26.
25 anasema, mara hiyo akasimama mbele yao, akajitika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. 26 Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu.
Amen. Bwana Yesu atusaidie. Biblia ukisoma pale mwanzoni inasema siku ile Bwana Yesu alipokaa na hao, maana anasema hivi, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akiwafundisha Mafarisayo na walimu wa Torati waliokuwa wameketi hapo. Kwa hiyo alikuwa katika zile rutini zake za kuwafundisha. Kwa mfano kwa leo watu wanaojua Biblia, watu ambao wanajua neno la Mungu, watu wanaojua sheria, wanajua Torati. Jamani, haleluya. Na Biblia inasema uwezo wa kuponya ulikuwepo, lakini hata kama alikuwa na shida wale wote hawakupokea. Alikuja kupokea mtu aliyeonyesha shauku. Walikuja kupokea watu walioonyeshwa shauku. Na kama unasema shauku inaonyeshwaje, ni kama tulivyosoma hapa. Walikuta pamefura mlangoni mpaka watu jinsi ambavyo walikuwa na nia kusikia Bwana Yesu anapofundisha. Palifura, hapakuwepo na mahali pa kupita, mpaka ikabidi watoboe dari. Na ndivyo wakaweza kumpitisha mgonjwa wao, wakabomoa lile dari, wakabomoa ile nyumba, wakatafuta kamba, wakafunga lile godoro huku na huku. Watu wanne yamkini walimshusha mle mbele yake Bwana Yesu. Zilikuwa ni jitihada za ziada zinazoonyesha shauku yao. Na yule aliyekuwa amelala kwenye godoro alikuwa ametulia, anakubaliana na ghasia hizo zote za kumbeba, za kumpitisha kule, za alikuwa anakubaliana nazo zote. Hakusema na nyie acheni usumbufu, niacheni mimi nilale. Si mnajua mwenzenu naumwa, kwa nini mnanisumbua? Na yeye alikuwa na shauku ya kuondoka kwenye lile godoro. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Shauku iko kwenye vitendo vyako. Shauku iko katika moyo wako, iko katika hali ya kutamani kwako, na inadhihirika kwenye vitendo vyako. Jamani, haleluya. Ingawa watu wengine wanasema kwamba imani waliokuwa nayo wale waliotoboa dari, lakini ngoja nikwambie, ni yeye aliyeambiwa imani yako imekuponya. Kwa hiyo hata yule aliyekuwa katika hali ile ya kupooza, na yeye alikuwa amekubaliana na ghasia zote zile ili apokee uponyaji. Unakubaliana na ghasia.
Au uko pale kupima tu mahubiri? Lakini mchungaji leo amehubiri, jamani, amehubiri, mtu wa Mungu amejitahidi. Sio kujitahidi kuhubiri, kupokea kilichomo ndani ya mahubiri ndio hoja. Uko tayari kupokea muujiza? Au kipingamizi kidogo tu kinasema, basi nitajaribu kesho, basi nitajaribu kesho, nitajaribu kesho. Siku moja nalisema hili, nimesema na ibada ya pili ili kuleta ulinganifu katika ibada. Sisemi kuwashtaki wa mama Shilo, hapana. Nasema kama mfano. Nikawaambia wamama ambao waume zao hawajaokoka, leo tukeshe tumtafute Bwana. Nilijikuta mwenyewe jioni hiyo saa 3, saa 4. Hakuna hata mmoja aliyekuja. Najua kulikuwa na sababu. Aliyeletwa ili aponywe na Bwana Yesu alikuwa na kila sababu ya kutokutana na Bwana Yesu, maana ilibidi dari itobolewe. Mlitoboa dari siku ile? Hakutoboa. Tunapima tu mahubiri ya jana na leo, tunapokea kilichomo. Huyu anakufuru, huyu anakufuru, huyu anakufuru, ndio mlichoenda kutafuta. Mpime kama anakufuru au mnaenda kupeleka kile kilichoko katika hicho anachokihubiri. Shauku ya moyo, nia ya moyo, kiu iko katika hata kuvunja protoko za kidunia. Kama yule mwanamke tunausimulia habari zake, yule alienda kushika pindo la vazi lake. Sasa hivi tunaona ni kitu rahisi, shika pindo, shika pindo. Haikuwa hivyo rahisi, ilikuwa ni kuvunja taratibu na sheria za ibada zilizokuwepo kipindi kile. Hakuruhusiwa kutoka kuchangamana na watu katika hali yake ya kutoka damu kama mwanamke. Si mnajua hizo sheria zinatembea mpaka leo. Mwanamke katika siku zake haruhusiwi kwenda msikitini. Kwa wale waliotoka huko wanajua seti Grace, huruhusiwi. Sasa sembuse uwe mgonjwa, maana kutoka na siku za mwezi ni kitu cha kawaida, lakini sembuse uwe mgonjwa. Uko tayari kuvunja protoko au uko tayari kukubaliana na mazingira pawe shwari? Mungu anakungoja siku moja uvunje protoko, upokee muujiza wako. Jamani, haleluya. Shauku na matendo yako yataonyesha shauku. Si unamkumbuka yule mama ambaye tunashuhudia habari zake kwamba alikuwa akitoka kwenye ibada na viboko anavyo. Siku hiyo kulikuwa na semina, akahudhuria ibada ya mpaka saa ngapi? Saa mchana, na mwisho akasema leo naandaa viboko viwili, maana na semina lazima nisikie. Akampelekea mmewe, na leo nimekuja na viboko viwili kabisa mme wangu, maana nilihudhuria ibada na nilihudhuria na semina, maana tulikuwa na mtu wa semina mzuri kabisa. Kwa hiyo hivi hapa kabisa mme wangu, niko tayari tu nipige viboko kama unavyotaka. Kumbe siku ile ameandaa viboko viwili, ndio siku ilikuwa ya wokovu wa mumewe. Akasema nimempiga, nimemzuia, nimempa kila aina ya adhabu, haachi kwenda kwenye ibada. Akasema leo nipeleke huko kwa mchungaji wako na hivyo viboko. Akasema leo jamani ndio aibu inazidi tena nikapigwa mbele ya mchungaji. Akasema basi twende. Akamuuliza mchungaji, unampa nini huyu mama? Maana nimempiga nimefika mwisho, na leo kaja na viboko hivi viwili, maana amekuja na anasema nyingine ibada ya asubuhi na hii ya jioni. Sio hivyo, kupokea muujiza ni lazima uonyeshe shauku ya matendo. Amen. Shauku unayo jamani, haleluya. Lakini jambo lingine kama tulivyosema, mlango unaofungua miujiza, mlango hayuko Peter leo alikuja Zuchu akasema, unajua mama, nataka nikwambie muujiza wangu, nataka nikwambie muujiza wangu. Sasa namjua Peter ni mtu wa maneno. Haya, niambie Peter, mama maneno leo hayupo, wala mke wake nadhani hayupo. Ngoja nishuhudie kwa urahisi. Namwambie mchungaji alikuteta madhabahuni. Jamani, haleluya.
Unajua nilivyoenda siku ile kwenye mkesha mama, nilipokea kitu kisicho cha kawaida, kitu kisicho cha kawaida. Sasa hivi hata nikikaa pale watu hawanielewi, maana naanza kunena kwa lugha pale na wanamuuliza umechanganyikiwa Peter siku hizi. Nikamuuliza, hivi Peter, hebu sema ukweli, wewe ulikuwa umenena kwa lugha lini? Akasema maanisha ipoteza, ilibaki tu ile ya kawaida, tapoteke inaisha. Ile ya kawaida tu mama ndio nilibaki nayo. Hiyo ya tapoteke nimeigiza mimi tu. Yeye hakusema hivyo. Jamani, haleluya. Akasema niko, lakini siku ile mama nikitaka kunyamaza haikubali. Hata kule nikiwa nauza inanijia tu, inanijia. Sasa mimi nashtukia nimeshasema, nishasema, nishazuia, mwisho naiachia tu. Amekuja kumsimulia mama yake ushuhuda wa mama alipata kwenye mkesha. Jamani, haleluya. Sasa mke huna, wewe unakataa kuja mkesha. Unafanya nini huko? Njoo upokee muujiza. Pokea muujiza wako. Mungu ameandaa muujiza, anataka aione hatua ya shauku yako. Kuna mama moja juzi tulikuwa kwenye kikao, ngoja nisimseme. Akasema sawa, mtoto wangu alipitia shida. Sasa babake hataki nimpige tena, anasema kwa kuwa mtoto wangu alipata shida nisimpige mwanae. Na mimi naangalia, we nimdekeze, hiyo shida itakayonipita pata mbele. Nikimpiga ananipiga, anipigage tu, lakini hakikisha mtoto ananyosha njia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ananipiga, najua na mimi kipigo kinanisubiri. Lakini mwenye shauku ya kwamba mtoto anyoshe njia yuko tayari apigwe, lakini anajua akimpiga, Biblia inavyosema, mtoto atanyosha njia. Mwingine anasema babake anakataza wewe, babake anakataza wewe. Mtoto akinyoka ni wa baba, mtoto akikunja kunjwa ni wa nani? Jua siri hiyo. Semage babake anakataza. Jamani, haleluya. Usipige kupitiliza. Mungu anataka kila kitu kwa kiasi na kwa hekima. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine linalosababisha linafanana na hilo kwa kulitazama, lakini lipo na lingine linalosababisha miujiza. Liko katika Zaburi ya 42. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, lakini hebu tukasome Zaburi hiyo hiyo, itakuwa mstari wa 10. Hebu twende tufungue Zaburi 42.
Kitabu cha Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza na wa pili ndio unasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Na sita unasema kama huo, sema na huo sita.
Mstari wa 6 unasema, nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordan na Mahermoni na toka kilima cha Mizari.
Amesoma mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna fulani unafanana na leo tuliyosoma Mathayo 5:6, lakini huu umetazamisha hili jambo kwa tofauti kidogo. Kuona kiu. Kuona kiu. Wanaosimulia habari za ayala ambao ni jamii ya paa, wanasikia harufu ya maji toka mbali kwa sababu ya kiu waliokuwa nayo. Wanaanza kuchachawa kwenye vilima na kukimbia mpaka kutane na hayo maji. Haachi mpaka ameyakuta maji. Na mtu mmoja akasema, sikumbuki vizuri ushuhuda wake, lakini una kitu kinachohusiana na ngozi yake. Anasema hivi, asipokuwa kwenye maji ikinyauka sana, Ni kana kwamba harufu yake inatoka au jasho lake linatoka, anafanyika kuwa mawindo kirahisi. Lakini anapokuwa yuko chepechepe, yale maji yanafunika harufu yake, kwa hiyo hawindi kirahisi, hawe exposed kwa maadui kwa kutumia harufu ya ngozi yake. Uone jinsi ambavyo maji kwake ni muhimu. Jamani, haleluya! Na sisi hivyo hivyo, ukiwa nje tu ya maji, ukiwa nje tu ya Roho Mtakatifu, unavyofanyika kuwa mawindo. Ndio maana tunamtaka Mungu na nguvu zake, tunajua ndivyo tunavyokaa salama. Ndio maana tunamwonea kiu, ndio maana tunatamani neno lijae kwa wingi, tusimtende Mungu dhambi. Ndio maana tunamtaka Bwana, moto uliowasha ndani usizimike, uwake daima. Sasa wengine watazima. Kuna mtu mmoja aliwahi kushuhudia hivi kwamba moto unapozimika unakuta wale mbwa wanakaa mpaka mle kwenye majivu, lakini kukiwa na makaa ni mbwa gani? Kila mbwa anakaa mbali. Na mbwa ni nani? Ni hao watu windao, ni hao maadui zetu, ni hao wanaotumwa na mapepo na nguvu za giza. Ukizima moto atakuja na kukalia mpaka kitandani, anakuzetea hiki ndoto chafu, anakubeba, unaamka hoi, kumbe alikubeba mzega mzega kukutumikisha. Lakini ukiwa na moto, nyumba yenyewe unaikaa tu, anasema nilienda Bwana, nyumba yenyewe nikakuta iko chini, iko katikati ya maji, nyumba yenyewe nikakuta moto unawaka. Kiu ni kwa ajili ya ulinzi. Jamani, haleluya! Lakini tunapokuwa hali hiyo ya kiu, ndio kitu ambacho kinatusaidia kuona miujiza, kutendewa miujiza ya kimungu. Sasa unanyamazaje? Unyanyamazaje? Unakuwa chambo kwa kina Penina. Ule mstari wa 10, hebu usome tena wa 10.
Zaburi ya 42 mstari wa 10 nao unasema, watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Amen. Jamani, haleluya. Yuko wapi Mungu wako? Hebu na mimi nikuulize, hivi Mungu wako yupo kweli? Wewe kweli unapendwa na Mungu? Hebu niambie upendo wa Mungu, nipe huo ushuhuda kwamba wewe unapendwa na Mungu. Nipe. Mimi tu hapa mchungaji wako, nipe huo ushuhuda wa upendo wako juu ya Mungu. Wewe unapendwa na Mungu kweli? Tushuhudie. Nataka niwe Penina kwako leo. Wewe kila siku kwa jirani, wewe unapendwa na Mungu vipi? Na wewe jirani hata mjui Mungu, wewe unapendwa na Mungu vipi? Nishuhudie leo, niambie. Na mwabudu Mungu huyu tunaomwabudu wenzako. Lete shuhuda tujue unamwabudu Mungu. Lete shuhuda, lete matendo makuu ya Mungu hapa, tuambie Mungu anavyokupenda. Aliye naye mwana nao nini? Shuhuda. Wewe ushuhuda wako uko wapi? Lete huo ushuhuda hapa tuone. Tusubiri tarehe 1 tulete ushuhuda leo. Tuambie hayo Mungu anayokutendea, jinsi Mungu anavyotembea na wewe. Tuambie. Tuambie tu na baba, na baba mwenyewe hatuoni madhihirisho yake katikati ya maisha. Hujakaa mahali ukamwambia Baba, naaibika huko nje, naulizwa yuko wapi huyo Mungu wako? Yuko wapi huyo Mungu wako? Ninapoenda kuazima, ninapoenda kuomba, ninapoenda kukopa, wananiuliza huyo Mungu wako yuko wapi? Ninapotaabika ofisini, nimekalia kiti hicho hicho, hamna grade inaongezeka la mshahara, yuko wapi huyo Mungu? Si bora mimi nienda Bagamoyo kuloga. Huyo Mungu wako anayeshindwa na ulo yuko wapi? Mbona ni jaribu juu ya jaribu?
Alisema Goliati, natukana majeshi ya Mungu wenu. Na Mungu aliacha aitukane, kwani hakuwepo? Alitaka ainue nia ndani ya watu. Ni mmoja tu aliinuka, anaitwa Daudi. Akasema, alikuwa na shuhuda, nitakufanya kama huyo dubu, nitakufanya kama huyo simba ambaye nilimnyang'anya kondoo katika kinywa chake. Wewe unao shuhuda, wewe unao shuhuda. Wewe utamfanya kama dubu. Wewe unaye dubu yoyote uliyemlarua? Wewe unaye simba uliyemlarua? Yuko wapi huyo Mungu unayemwimbia pambio? Yuko wapi? Wacha kutuchekesha chekesha na Mungu ambaye hana majibu katikati ya maisha yako. Tuletee shuhuda. Lete shuhuda zako. Tumsifu huyo Mungu unayemwabudu. Tuletee shuhuda. Yamkini umtafuti, yamkini ujawa kama ayala, umekuwa exposed, ngozi yako inatoa harufu, kila chui aliyoko msituni anakusikia hata akiwa maili ngapi, kwa sababu hujajiingiza kwenye vijito, hujavitafuta vijito. Unasikia tu mkesha, ukija hapa mkesha watu watano, tutapataje shuhuda? Mkesha una watu watano kati ya 100, tena ni hao hao Januari mpaka Disemba. Wewe unatuambia una Mungu, una Mungu wewe? Mbona umtafuti? Na amesema nitafute, na amesema niite. Unaye? Tuletee shuhuda. Umetoshelezwa na nini? Na wewe ni mmoja wale wanasema tuache tuchague mchele bwana. Huko kutetemesha tushatetemeshaga, na wewe ingia kwenye zamu. Tunaingia kwenye zamu, mtamwona Mungu wetu. Tunaotafuta uso wa Mungu. Lakini wewe ndio unasababisha Mungu wetu atukanwe. Wewe umekuwa kama Sauli, jemedari wa jeshi, mpaka kanakuja ka Daudi nyuma yako. Umemwacha Mungu wapi wewe? Mbona huna shauku naye? Kwa nini umevunjika moyo kumtafuta? Unasababisha kina Penina wanyue pembe, wakati Zaburi ya 92 inasema Mungu wangu ameifanya pembe yangu kuwa pembe kama pembe ya nyati. Lakini wewe vipi kuhusu huyu Mungu unayemtumikia? Unamtafuta, una shauku naye, unategemea muujiza katika maneno, au unaenda kupima tu? Huyu anakufuru, huyu anaweza kusamehe dhambi huyu. Aliposema inuka jitwishe kitanda chako, wewe nenda usema mambo yamekuwa yametendeka. Lakini kumbe wewe kazi yako ni ipi kwenye kusanyiko? Ni kusikia neno upokee muujiza, au ni kupima tu wahubiri? Leo mama kahubiri kajikunja mama leo. Mama asante, tumepokea. Nataka muujiza katika maisha yako. Nataka muujiza. Acha kukopa, nataka muujiza. Acha kuvaa gauni hilo hilo, nataka muujiza. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaponya. Kwa nini hatuoni muujiza? Mungu wetu amelala. Mungu wetu amelala. Mungu wetu ametuacha. Ni sisi ambao hatuna mpango naye. Ni sisi ambao tumeacha kumtafuta, tumeridhika. Magonjwa tunaita magonjwa yetu. Wanaume wanasema kama unavyojuaga tena ndio hivyo, anaweza kukaa nje asitokee tena. Ndio hivyo watoto wangu, ndio ile kama ile ile niliyokuambiaga mchunga, ile ile. Sijai kumsikia mtu akasema mchungaji, tuingie kwenye maombi mimi na wewe na shida. Mtu ambaye amesema hapa ananyosha mkono. Alinitafuta nikasema niko busy, nisubiri hapo katikati yenu. Si tulinyosha tunatamani muujiza. Nani katikati yenu anasema mchungaji, mimi na wewe tulale kanisani siku hata mbili hata tatu? Alinitafuta. Kama ayala aonavyo kiu mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea kiu. Analia Daudi, na hakuna mtu mwenye miujiza mikubwa kama ya Daudi.
Alijua anapokaa nje asipokutana na vijito inakuwa hatari kwake. Anajua jinsi haiendi isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Alafu tunataka muujiza. Tumeridhika na wokovu tu. Mungu wetu ni zaidi ya wokovu. Mungu wetu ametukomboa kutokana na dhambi, ni kweli, lakini hata dhambi zenyewe zinatuwinda usiku na mchana. Mungu wetu ametuponya na ufukara na umaskini. Ufunuo ile sura ya 3 anasema, unasema utajiri, unasema umevaa, unasema unaona, lakini wewe ni kipofu, tena unasema uchi, tena una njaa. Anasema njoo kwangu ununue bure. Njoo uvae, njoo ununue mafuta, ununue dawa ya macho yako upate kuona. Watu wa Mungu, huko kwa Mungu kuna utajiri. Watu wa Mungu, huyu Mungu tunayemwabudu ni tajiri. Huyu Mungu tunayemwabudu ni mtenda miujiza. Huyu Mungu tunayemwabudu ni mwaminifu kama nini. Amejaa upendo katikati, anasubiri mtu ambaye anamtafuta, mtu anayemwonea shauku. Tumeandaa hii semina. Utakaowaona kwenye semina ni kiduchu tu. Ni kiduchu tu. Wanataka mazingira yafungue mlango. Ngoja nikwambie, mazingira hayatatufungulia milango, yatazidi kuwa magumu ili tubaki kwenye vifungo. Lakini mwenye shauku, mwenye kuonea shauku, mwenye kiu atapata nafasi, atahudhuria. Mwenye shauku, mwenye kiu ataenda kumwona Mungu, atatendewa muujiza wake. Lakini Mungu anasema kutetemeshwa tu, kama kutetemeshwa sisi tunatetemeshwa. Nenda katete sisi tu. Mchungaji, kwani baba Mungu anavyomtumiaga sana kwenye muujiza, wewe kina hichi cha huyu mwenye shida mguu kuinuka. Wewe utaona muujiza kwa namna hiyo, utaona mkono wa Mungu kwa namna hiyo. Utaimba pambio au utaimba kwa kuiga tu, nimeona mkono wa Mungu. Utaimba kwa kuinua tu, kuiga tu. Mungu anashinda kila kilima. Tumhakikishe. Kama hafanyi, tusiimbe, tusiviimbe tusivyovijua. Uwe kama Gideon. Yuko wapi huyo Mungu anaotusimulia baba zetu? Yuko wapi? Jamani, amina. Jamani, amina. Mungu anataka tupokee muujiza. Unaona jinsi ambavyo ni tajiri, alafu anataka turithishe huo utajiri. Unaona jinsi alivyo na nguvu, alafu anatutaka kututetea katika kila jambo tutoke. Ni kama vile ambavyo nasema siku moja niliona vilima vilima. Nimemaliza, tunaenda kuomba sasa. Niliota ndoto moja ya vilima vilima, nikaona kama nimebebwa niko juu ya vilima vilima, alafu nikaonyeshwa Yerusalemu ile pale. Kwa hiyo mimi ni katika onyesha huko ya kuiona Yerusalemu, hasa Yerusalemu wa mbinguni. Nikamwambia huyo aliyenichukua kwamba alikuwa malaika, mimi sifahamu kama alikuwa ni mfalme mwenyewe baba yetu, sifahamu. Nikasema niingize, usinionyeshe kwa mbali, niingize humo. Akasema kuingia, shauti unaiona ile milima uivuke. Na ilikuwa tumevuka mingi tayari, na ilikuwa mingine mingi tayari mbele yangu, ilikuwa tayari mbele yangu. Nilikuwa nikikutana na tatizo nalia sana, Mungu, na mlima unao, na mlima unao, na mlima unao, na mlima unao. Baadaye Mungu akasema, wewe geuza fikra zako, sikukuonyesha milima ya kukukejeli, ya kukuumiza, nilikuonyesha mahali ambapo utamtukuza Mungu, maana kila kilima ni utukufu mpya wa kumjua Mungu. Umeelewa? Kila kilima ni utukufu mpya wa kumjua Mungu. Kila jaribu Ni nafasi mpya ya kufunuliwa uweza na nguvu ya Mungu. Jamani, haleluya. Ukitazama hivyo utajaa shuhuda, utajaa matendo makuu ya Mungu, utajaa miujiza, utajaa uponyaji usio wa kawaida. Na Mungu ndicho anachokuitia leo. Semina hii, sema hili lazima liyeyuke, hili lazima ling'oke, hili lazima lisambae, maana ndiyo mamlaka tuliyopewa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ninakuuliza tena, yuko wapi huyo Mungu wako? Hebu simama wakati unajiuliza mwenyewe, ni kweli kiuchumi, ni kweli kijamii, ni kweli kifamilia, ni kweli kwa afya yangu, ni kweli kwa mipango yangu,